Katika maisha mwanadamu kuna nyakati mbili. Kuna nyakati ya kwanza ambao ni wanadamu wanaweza wakapata nafasi kwenye maisha yako. Na wakipata nafasi kila siku watakuwa ni wakujeruhi moyo wako. Ni kuleta mambo ambao utaanza kuona hata Mungu mimi kanisahau. Kweli Mungu kama ananijua. Kweli mimi kama Mungu na mimi ananijua, kwa nini haya nipate? Nyakati hizi zikikufikia utaona kwamba umesaulika. Lakini kuna nyakati nyingine ni nyakati ya Mungu. Mungu anapoanza kuongea maneno yote, laana zote, kila kitu watu walichokisema kwenye maisha yako huwa kinafutika.
Amen.
Historia mpya huwa inaanza. Na leo nakwambia Bwana aanzishe historia mpya katika maisha yako.
Amen.
Kila historia mbaya iliyoletwa kutokana na maneno ya watu, Mungu aliye hai leo ainyamazishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasikia kuna upako wa kumuinua mtu mmoja hapa leo na kumuingiza katika kusudi la Mungu. Nasema upako uyaguse maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sikia, umeota vibaya, umehisi vibaya, yote tutayafuta leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Leo wakati wa huduma, yani tukiwa tunaendelea na neno jiconnect.
Yes.
Tukiwa tunafika kwenye ile huduma Mungu aliyotuagiza kufanya leo, jiconnect. Tunamaliza mateso leo. Sema mateso yanaisha leo.
Amen. Mateso yanaisha leo.
Nataka nitembee na watu wenye imani. Sema mateso yanaisha leo.
Mateso yanaisha leo.
Sema mateso yanaisha leo.
Mateso yanaisha leo.
Piga shangwe na vigelegele kama unaamini hivyo. Piga makofi na vigelegele kama unaamini hivyo. Sikia, mimi ninaamini mateso yako yanaisha. Je, wewe unaamini?
Amen. Amen.
Sikia, mimi ni mpaka sasa hivi kuna vitu Mungu yuko ananionyesha na kuna vingine viko natokea live. Na ni vitu Mungu ambavyo yuko anavifanya ili niwe na uhakika kwamba kuna kitu kinatokea. Kuna ushuhuda mmoja ulinitokea nikiwa mlimani. Nikamwambia Mungu, hii ni nini? Mungu akaniambia hii ni ishara kwamba nitatenda kazi kwa walio wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa niko naandika kitabu kwenye iPad, nilikuwa nipanda na iPad. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati naandika, ilifika muda fulani iPad ikakuwa format. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia kule ndani ikatoka. Kila kitu na kila kitu na kila kitabu kilichoko huko ndani ikafutika. Nikawa nimeanza kuandika sasa kwenye diary, sasa nikaanza upya. Wakati huo matangazo ya semina yaishaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimefika kwenye siku ya 34.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikawa nimeshika iPad, nikasikia tu nguvu ya imani imeniingia. Nikasema Mungu, hii iPad ilitengenezwa, ilipita kwenye mifumo iliyotengeneza na watu. Ninaomba kila kitu kilichokuwa humu ndani kirejee. Nikasikia imevibrate, kuangalia, kufungua, nikakutana kila kitu kimerudi ndani.
Amen.
Mungu akaniambia usiwe na shida. Jambo jingine, muujiza ulionitokea, tuko tunaomba. Tuko tunaomba maana kule mvua zinanyesha kila siku. Haina siku ya mvua kutonyesha. Watu mlioenda mnajua? Kuna watu wamewahi fika. Yaani pawepo kiangazi, pale mvua ni kunyesha kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa siku moja nikawa nimeamka nina shauku ya maombi. Sasa hapo nimechoka choka, ukiamka kuna upepo na siku unaanguka hivi. Sasa leo najisikia nguvu ya kuomba na mvua ipo. Na ukiomba kwenye hiyo mvua unasikia mpaka shingo baridi kama tonsils hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasikia na nguvu ya kuomba, nikamwambia Mungu naenda omba nje. Nikatoka kwenye tent. Nikasema Mungu sitaki niloe. Walikuwepo watumishi wengi pia, walikuwa kama wanne wamekuja nao pale. Sasa nikatoka nje, kila nilikokuwa napita mvua hainyeshi. Wengine huku wanaloa, mimi nikipita hivi mvua hainyeshi.
Amen.
Nikitembea hivi mpaka Nikajishangaa, nikashtuka. Unajua kuna vitu Mungu anavitenda unashtuka. Nikaamua ninyoshe mikono kwa nje, nitoe kwenye mfuko hivi ya koti, maana ulikuwa naomba unaweka hivi ili kidogo kajoto katoke huko. Nikatoa nje hivi mikono. Mbona hakuna manyunyu? Mbona hakuna mvua isha? Nikiangalia hivi wengine wanaloa, wanatetemeka. Wakawa wanauliza, Pastor, wewe unafanya nini? Mbona wewe mahali unakopita hakuna mvua, ukitoka mvua inanyesha? Mungu akaniambia hiyo ni ishara kwamba ninaenda tenda mema.
Amen.
Mungu akawa ananisemesha, kumbuka habari za Gideoni. Aliniomba ishara, akaweka ngozi, akaomba umande uwe nje ya ngozi, usiguse ngozi. Ikawa hivyo. Tena akasema umande uguse ngozi, usiwe kwenye nchi kavu, Bwana, usiwe nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa hivyo hivyo. Na hii ilikuwa ni ishara kwamba Israeli wanaenda kupata ushindi wao. Na mimi Mungu akaniambia hii ishara, mimi ni Mungu wa jana, leo na hata milele.
Amen.
Kwa Mungu akaniambia hivi ndivyo nitakavyotembea na wewe na watu watafunguliwa.
Amen. Amen.
Na Mungu akaniambia huu mfano utoe ikiwa ni Jumapili mnaelekea kwenye wiki ya mwisho. Maana kwenye ile wiki ya mwisho nitajitukuza na kurejesha uchumi wa watu.
Amen, amen, amen.
Nitajitukuza na kurejesha ndoa za watu.
Amen, amen.
Nitajitukuza na kurejesha afya za watu.
Amen, amen.
Sasa sikia nikwambie, leo nasikia kidogo sasa nime recover sasa. Sasa leo tunaanza kazi.
Amen.
Hivi semina yetu ni kama inaanza kesho sasa na leo. Leo kesho kuendelea. Maana Mungu aliniambia ikifika Jumapili utoe huu ushuhuda, kwa sababu hiyo wiki ya mwisho maajabu yatatokea kwenye maisha ya watu. Na ninakuombea kwa Mungu miujiza ambayo haijawahi tokea itatokea.
Amen.
Utaanza fanya biashara kwa jina la Yesu. Kama biashara yako ilikuwa ilikamatwa, itaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu hapa anadai wameshindwa kumlipa, watakulipa kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Kuna mtu hapa anadaiwa hajalipa, utabarikiwa na uwe mwaminifu ukalipe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu hapa ndoa yake imekuwa changamoto, hiyo changamoto itaisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Sheria yoyote iliyoinuka itaanguka chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Sheria yoyote iliyosimama itaanguka chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wakijaribu kugusa uzao wako wataachia kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Na leo nimesimama mahali hapa napiga goti langu nikisema, hakuna madumadu tena kwenye maisha yako.
Yes. Amen, amen.
Hakuna parare tena kwenye maisha yako.
Amen, amen.
Hakuna kilio tena kwenye maisha yako.
Amen, amen.
Yuko Mungu aliyenionyesha ishara hizi pale mlimani.
Amen.
Kwa siku ya leo kama alivyoniambia nikushuhudie, ninayashuhudia maisha yako yanakombolewa kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Amuka kwa imani, amini mambo haya yanatokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ulikatishwa tamaa, leo sema si wa kukata tamaa, ninakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa agano anapita kwenye maisha yako.
Amen.
Inatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Inatokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hautaishi kwa mazoea tena.
Amen.
Nasema hautaishi kwa mazoea tena.
Amen.
Nasema hautaishi kwa mazoea tena.
Amen.
Kuna watu waishapona hapa. Natamani leo watu wangeniletea wagonjwa. Nani angejua niletea wagonjwa wengine jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataondoka hapa wana historia mpya leo kwa jina la Yesu. Tutaita wote walioko mbali, Mungu atawasogeza hapa. Pokea muujiza wako leo. Lakini Mungu akuinue kiimani. Mungu akuinue kiimani. Eti Enoch aliamini akafika level ya kuamini, akasema nitafika mbinguni bila kuonja mauti. Na Mungu akamhamisha. Lakini kabla Enoch hajahamishwa, imani yake ilikuwa imemshuhudia na Mungu mwenyewe akamuelewa na akamshuhudia, na ndipo akamhamisha kutoka duniani mpaka kuingia mbinguni bila kuonja mauti. Safari mojawapo ya kumtoa mwanadamu hapa chini ya jua na kumuingiza mbinguni ni kwa njia ya mauti. Lakini Enoch akakataa, akasema sioni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nitaingia mbinguni bila kuona mauti. Ilikuwa haikuwa?
Amini leo sheria itaanguka.
Amen. Amen.
Amini leo sheria itaanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natoa ushuhuda pia ili kanisa nzima mjiunganishe na ushuhuda. Mtumishi wa Mungu Fane alipata maattack jioni usiku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wake alipata mashambulizi, ule mtoto wake wa kwanza Edgar akapiga kelele, akang'ata ulimi, akageuza meno, akageuza macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapiga usiku, nakumbuka ilikuwa ni saa 5. Baba, mtoto wangu amekufa. Haombi, yuko anasema tu asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya mwanangu. Wamemchukua mtoto kwenye gari, wanakimbia na mtoto hospitalini. Ye akawa kama Elia alivyomwambia mfalme, wahi mvua isiku. Ye yuko nakimbia barabarani miguu peku, na gari naye inampeleka mtoto wapi?
Hospital.
Wanafika hospitalini na anafika pale. Kuna nyakati zikifika, hata kama una maringo, unadeka, sijui kutembea, utatembea tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapiga ni kelele tu, nikamwambia shh, tulia kimya. Wewe ni mtumishi wa Hosana. Hata mtoto akifa ataamka.
Amen.
Hata mtoto akifa. Unajua kuna amefika kwanza hospitali, madaktari wamemfukuza sababu anapiga kelele. Namwambia nini? Tumbo la uzazi hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia tulia, nikamwambia nakupa tu dakika 10, mtoto ataamka. Oksijeni zimewekwa kwa mtoto. Nakupa dakika 10, siogope, usilie. Kama hauna imani wewe sikiliza sauti yangu. Akasema baba, kwa sauti yako ninasikia na ninaamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuwa naomba, hakusema Mungu na nilani Mungu kwa nini hivi? Kwenye kinywa chake alikuwa anasema tu asante Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya Edgar. Asante Yesu kwa ajili ya Edgar. Niliwahi kuwapa huu mfano, mchungaji mmoja mtoto wake aliumwa, ikiwa ni usiku wa manane, yuko ndani ndani huko Bunju. Sasa alikuwa hana uwezo, mtoto amekufa. Kaweka mtoto begani, kaanza kusema unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili Mungu. Naye kwenye kinywa chake alikuwa anasema tu asante Yesu. Nikasema mtoto baada ya dakika 10 ataamuka. Kweli baada ya dakika 10 akanipigia simu, baba, mtoto amezinduka.
Amen.
Mtoto amefanya nini?
Amezinduka.
Hivi unaweza piga makofi. Nikamwambia hivi, mtoto hatalala hospitalini.
Amen.
Mtoto unarudi naye nyumbani.
Nyumbani.
Na hivi ndivyo alivyokuwa amerudi na mtoto wake nyumbani.
Amen.
Mtoto hajalala hospitalini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa shukurani yangu ni nini baba? Jana wameenda kununua gimbo, wakakutana zimepanda, vifaa viko juu. Tulichofikiria ni milioni 1.5, kimekutwa kipo milioni 2.600,000. Kasema baba, hiyo hela iliyopelea hapo naileta kama shukurani yangu ya kwanza. Mimi ni shukuru wa kwanza.
Amen.
Kawai nayo ofisini kaileta na kifaa kinaingia hapa muda sio mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa ushuhuda wa mama huyu, kwa ushuhuda wa huyu mama ameona ushuhuda usiku, sio usilie, ni Mungu aishatenda.
Amen.
Mungu aishatenda. Ndio hivyo, unajua kuna vitu niko naongea na watu wanaona kawaida. Mimi nilimwambia dakika 10, imani inaniambia dakika 10 yule mtoto hawezi kufa. Na nikamwambia kama amekufa ndani ya dakika 10 lazima ataamka tu. Aliamka baada ya dakika 10. Kutoka hapo nikamwambia unarudi naye nyumbani. Kwani si wa madaktari waliruhusu mama ondoka na mtoto amekuwa mzima.
Amen.
Na mpaka sasa hivi mtoto yuko
Mzima.
Mshangilie Bwana Yesu. Kwa kupitia, unajua kupitia ushuhuda huu na wewe leo ujiunganishe na ushuhuda.
Amen.
Hii ni kitu sikuomba, ndio huyo hapa. Nilimwambia tu naamini. Akasema kwa neno lako tu baba, mimi tena sitaki. Mimi kwa neno lako. Nikamwambia ndani ya dakika 10 ataamka tu.
Amen.
Na ndio hivyo. Sasa na wewe leo nimekushuhudia.
Yes.
Huenda hii imekuwa ni ishara ya tatu katika zile ishara mbili nilizozipata mlimani. Hii imekuwa ni ishara ya tatu kukushuhudia ili uamini kwamba Mungu anaenda tenda miujiza kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa leo tunaiguza sheria tena.
Amen.
Mungu amenisemesha. Unajua tushukuru Mungu sababu pia tuna baba ambaye ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa nishasema, nimemwambia kanisa tunaachana kwanza na sheria, tutaichukua mbeleni huko tukishamaliza semina. Lakini baba Mungu akamwambia, mtumishi wa Mungu, mimi ni nabii pia. Mungu ameniambia endelea na sheria.
Amen.
Mungu ameniambia endelea na sheria. Na mimi Mungu amenipa mchango wangu. Chukua mchango wangu na mimi. Nikasoma nikasema wow. Nikasema leo Mungu atahudumia watu.
Amen, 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 amen.
Kwa leo tunaendelea na nini?
Na sheria.
Sema kila sheria itaanguka leo.
Kila sheria itaanguka leo.
Kila sheria itaanguka leo.
Kila sheria itaanguka leo.
Sema kila sheria itaanguka leo chini.
Kila sheria itaanguka leo Ni kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi, shangwe na vigelegele ukisema kila sheria inaanguka. Kila sheria inaanguka. Kila sheria inaanguka. Kila sheria inaanguka. Ra pa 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 pa. Sheria inavogusa hatua na mafanikio ya mwanadamu na kuzuia mapato ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu katika maisha yao hawakutarajia kukosea. Kila siku huwa wanamwahidi Mungu kutembea naye kama ipasavyo. Lakini kwa sababu ya sheria huwa wanajikuta wanaingia katika makosa. Nikauliza swali, ni nani hapa yuko razi anasema mimi nipo tayari kuishi mateso maisha yangu yote, na anakubaliana nayo mateso? Hakuna. Kila mtu moyo wake, matarajio yake, anataka aone maisha yake yakiwa mazuri. Kila mtu anataka aone akiendesha gari nzuri. Hakuna mtu anataka kupanga. Kila mtu anatamani kuona analala kwenye nyumba yake.
Yes.
Kila mtu anatamani akiumwa aone amepona hapo hapo.
Ni kweli baba.
Lakini ni shida gani, ni kitu gani kinasababisha yale unayoyatamani hayatokei?
Ndio.
Ni kitu gani kinafanya matamanio ya moyo wako hayatokei? Tukasema katika Marko 10 mstari wa 30, Yesu akasema mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kabla hajafika Yeriko akaanguka katika mikono ya wanyang'anyi. Jambo la kwanza, walimpora vitu alivyokuwa navyo. Jambo la pili, wakamvua nguo alizokuwa amevaa. Na jambo la tatu, wakamtia majeraha akiwa karibu kufa. Wakamuacha wakaondoka zake. Kuhasini kuhani akaja kapita njia hiyo. Alipomwona hakuweza kumsaidia, akaondoka zake. Mlawi hivyo hivyo akapita njia hiyo. Alipomwona hakuweza kumsaidia, akaondoka hivyo hivyo. Kuhasini kuhani alikuwa ni Myahudi, mtu wa Yerusalemu. Na yule aliyepigwa alikuwa ametoka Yerusalemu, kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alipopigwa na kuachwa hapo, ni kwamba alipoona kuhasini kuhani alijua kwamba nimepona, sababu nitapata msaada kutoka kwa kuhani. Haleluya.
Amen.
Lakini cha kushangaza, aliona kuhani akapita kando. Ni kwamba alichepuka, akaenda akatokezea mbele, akaendelea.
Yes.
Mlawi naye hivyo hivyo ni mtu wa kwao, kabila la kwao, ndugu yake alipofika na akachepuka akatokea mbele asiweze kumsaidia. Na yule aliyekuwa anavuja damu, aliyepigwa, aliyejeruhiwa, alikuwa anahitaji msaada, alikuwa anahitaji kupona. Alipoona ndugu zake alijua mimi nimepona.
Amen.
Kuna watu wako hapa wanahitaji msaada, lakini msaada hautokei.
Kabisa.
Kuna watu wako hapa wanahitaji kupata kazi nzuri, lakini kazi haitokei.
Ni kweli baba.
Kuna watu wa mama wako hapa wanafanya biashara, wanapambana usiku na mchana, lakini hawayaoni mabadiliko.
Amen.
Kuna watu wanaomba, wamefunga, wamekesha, wametoa na sadaka, lakini hawaoni matokeo. Maisha yao yako bado kwenye shida. Ninataka nikusaidie leo ujue ni nini nasababisha yale unayoyataka hayatokee, na uanze kuona matokeo katika maisha yako.
Yes. Amen.
Nikasema katikati ya Israeli palikuwepo na sheria kuhani. Jambo la kwanza, hawezi kumgusa mnyama aliyelauliwa na mnyama asiyejulikana, ama hawezi kumgusa mtu anayevuja damu, ama kuhani alikuwa haruhusiwi kwenda msibani ili asitiwe nini? Unajisi. Na alikuwa hawezi kumshika mtu aliyepigwa na watu wasiojulikana. Ni kwamba hata ndugu yake alikuwa anahitaji kumsaidia, lakini kwa sababu ya sheria, sheria ikampigisha kona.
Yeah.
Sheria ikamfanya achepuke, aende atokee mbele, amwacha akiwa katika hatari.
Ndio.
Akatokea ndugu wa pili anaitwa Mlawi, naye akamwona sheria. Sio kwamba wale majamaa walishindwa kumsaidia, hapana, walikuwa na kitu kimewazuia.
Amen.
Akapita naye akabaki, na Biblia inasema alikuwa katika hali ya kufa.
Amen.
Kuna watu maisha yao yanaelekea kufa, kupotea, na kila wanahitaji msaada hawasaidiwi, bali wanaongezewa majeraha.
Yes.
Leo majeraha yako yatapona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sikia, kila maono yako yanakufa leo yatapona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ni akatokea Msamaria ambaye sheria haiwezi kumzuia,
Ndio.
akashuka kwenye punda, ndo akaanza kupata tiba, divai ikaingia, akamweka kwenye mnyama wake, akampeleka katika nyumba ya wageni na akapata uponyaji. Wewe haujui kinachokuchelewesha. Sio kwamba wewe ni mbaya, sio kwamba huna bahati ya fedha, sio kwamba fedha imekukataa.
Ndio. Yes,
Kuna sheria.
Amen.
Warumi 7:15. Kila nikitaka kufanya jambo jema mimi silifanyi, lakini nafanya lile nisilolitaka kwa ajili ya ile asili, kwa ajili ya ile sheria ya dhambi iliyo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma Mwanzo 29. Nimefanya marudio kidogo kufaidikisha wale ambao hawakuwepo. Mwanzo 29 mstari wa 20
Mwanzo 29 mstari wake wa 20, neno la Mungu linasema, Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
anasema,
Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Mstari wa 21, Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
Ndio. Ndio. Aha.
Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu.
Ndio.
Ikawa wakati wa jioni, akamtoa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake.
Ndio.
Mstari wa 24, Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake.
Anasema ndio. Ndio.
Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hii ulionitendea? Mstari wa 26,
Ndio.
Sikukutumikia kwa Raheli?
Rabla kata sataya.
Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu
Havitendeki hivi kwetu.
kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaotutumikia miaka 7 mingine. Mstari wa 28.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akiwa kwa mjomba wake Labani, lakini Yakobo akampenda binti ya mjomba yake anaitwa Raheli. Kamwambia, mjomba, nimekuwa mtumishi bora kwako, lakini sasa nahitaji kuwa na familia, na mtoto niliyempenda ni huyu Raheli. Labani akasema sawa, lakini mahali utakaoitoa utafanya kazi kwa miaka 7, Na utakapomaliza hii miaka 7 utapewa mkeo. Kwa sababu Yakobo alihitaji mke na alimpenda Raheli, akaanza kufanya kazi. Kama unahangaika kila siku ni kwa sababu kuna kitu unakihitaji. Kama umeshindwa kutulia nyumbani ni kwa sababu kuna maisha unahitaji yabadilike. Miaka 7 waliokubaliana imekwisha. Yakobo anaingia kwa Labani, anaambia mzee, naomba sasa mke wangu. Kuna watu hawajui kudai haki zao.
Yes.
Naomba haki yangu, miaka 7 tuliyokubaliana imekwisha tayari.
Mm, mm,
Ni wakati sasa wa kupokea ujira wangu.
mm, mm, mm,
Subiri. Mtoto wa kike hawezi ondoka hivi kawaida kawaida. Tufanye sherehe angalau. Desturi na mila ilikuwa ni kumpeleka mtoto ni jioni. Usiku huo baada ya sherehe wakambadilishia. Hawakumpa Raheli bali wakampa Lea. Kumbuka amefanya miaka 7 ya kazi kwa bidii.
mm.
Na ujue ukiwa unahitaji kupata kitu kwa mtu, akikupa chochote ufanye, utafanya kwa usawa.
Ndio.
Naye akafanya kwa bidii mpaka wakati Yakobo anamwomba baba yake mkwe kuondoka, anaambia tazama, niliingia kwako, mali zako, mifugo ilikuwa haijaongezeka, lakini wakati wa kuingia kwako ona jinsi ambavyo Mungu amekutajirisha.
Amen.
Nimekuwa mtumishi bora, naomba sasa mkuu wake zangu na watoto zangu niondoke.
Mm, mm, mm.
Ni kwamba Yakobo alifanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu mpaka Labani akatajirika. Lakini palipokucha asubuhi baada ya Yakobo kuingia kwa mkewe, akakutana sio Raheli, akakutana ni Lea.
Mm, mm, mm. Big time.
Yakobo alikuwa mtu wa ajabu sana, hakuwa anataka utani.
Yes.
Angekuwa wewe nafikiri ungenyamaza tu, baba mkwe wenda ameona tu, huyu ndo ananifaa. Akamwendea mzee Labani, akamwambia mzee, mzee vipi? Mimi nimetumikia Raheli, umenipa Lea, imekuwaje mzee?
Mm.
Hii biashara hapana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu kwa sababu hawajielewi, sheria imewakamata na wameshindwa kuzitetea haki zao, wameridhika na mapooza tu.
Mm. Amen.
Mungu leo asikupe mapooza tena kwa jina la Yesu.
Amen. Mm.
Yakobo, shida sio mimi.
Mm, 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 mm.
Sheria ya kwetu, mdogo hawezi kuolewa kabla ya mkubwa.
Come on, Daddy.
Sheria hiyo. Umenisikia?
Amen.
Ndo amesema hapo, mdogo haolewi kabla ya mkubwa.
Yes.
Na ndio sababu mimi ya kukupa Lea. Sasa mzee, mimi nampenda yule.
Mm, mm, mm.
Sasa kama unampenda, utatumika tena siku 7, yani miaka 7 ili uweze kumpata.
Mm.
Yakobo hana nia ya kuwa na wake wawili, lakini sheria ya ukoo wao inamletea matatizo ya kuwa na wake wawili.
Preach, Daddy.
Kuna watu hawajataka kukosea kwa sababu ya sheria zilizotundikwa juu yao, kwa sababu ya maagano yaliyo juu yao, wamejikuta kwenye makosa.
Yeah. Yeah. Ni kweli Baba. Come on.
Kuna watu hapa wana moyo wa ndoa, lakini kwa sababu kuna sheria katika madhabahu ya kwao imesema hawa hawatadumu kwenye ndoa. Unaingia kwenye ndoa, yale maagano yanakufanya ukosee, uwe jeuri mpaka mume akimbie, ubaki huna mume.
Ni kweli Baba. Come on, Daddy.
Kuna wengine walikosea kwamba hawakutaka kukosea, ni sheria imetundikwa kwenye maisha yao, na baada ya kukosea wakajikuta wanavunjika moyo, wanajiuliza hivi, kwa nini nilikosea?
Mm, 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 mm.
Ndio maana nakushauri mwana wa Mungu, usije ukachukua maamuzi ukiwa kwenye pressure, ukiwa kwenye hasira.
Amen. Amen.
Maamuzi yote utakayoyachukua ndani ya hasira hayatakuwa sahihi. Baada ya kuchukua haya maamuzi, ukisha kuyafanya, baadaye ukishatulia, utaanza kujilaumu wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Siku zote ukiona umepanda hasira na kuna jambo Unatakiwa kulifanyia maamuzi, usilifanyie maamuzi.
I agree, Daddy.
Hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kukufanya kuepukana na mabaya kwenye maisha yako.
Amen.
Maana maamuzi unaoyafanya leo ni matokeo yako ya kesho.
I agree, Daddy. Come on.
Ukifanya maamuzi vibaya leo ni matokeo ya kesho. Ukifanya maamuzi vibaya leo, shida kesho. Na ukifanya vizuri ni ushindi wako wa kesho.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Akafanya kazi. Kinachomuingiza kwenye utumwa wa miaka 7 mingine ni mila na desturi ya Kiyahudi, ambao ni sheria. Alipomaliza akapewa tena Raheli aliyekuwa anamtaka. Sikia. Baada ya miaka 7 alitakiwa apewe Raheli, lakini kwa sababu ya sheria ilimchelewesha. Akaingia tena kwenye kazi ya miaka 7 ili apate kile alichokuwa anakihitaji.
Sawa.
Kuna watu hapa vitu walivyovihitaji hawakuvipata kwa muda uliotakiwa.
Yeah.
Wengine mpaka sasa hivi hawajapata.
Ndio.
Leo tutavunja hiyo sheria, utapata haki yako.
Amen.
Kile mapepo walichokuwa, kile wachawi wameiba, kitarejea kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amen.
Naongea mpaka na mtu wa mwisho huko nyuma.
Yes.
Nasema kilichocheleweshwa kwenye maisha yako kwa ajili ya sheria, leo tunakirejesha, tunakitoa mbali, tunakisogeza mahali ulipo.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Sema napokea.
Napokea.
Anafanya kazi, kijana wa watu anafanya kazi. Baba mkwe akimuona sasa nimfanyeje Yakobo? Yakobo anaenda kuwa mke mume wake wawili tu kwa ajili, lakini haiwezekani, mzee hana njia nyingine. Kile kilichotungwa juu yako kikakufanya usiwe na njia nyingine ya kutoka mahali ulipo, leo kitaanguka kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema leo kitaanguka kwa jina.
La Yesu.
Nasema leo kitaanguka kwa jina.
La Yesu.
Nasema leo kitaanguka kwa jina.
La Yesu.
Nasema kitaanguka kwa jina.
La Yesu.
Hivi kuna mtu ananisikia? Sema amina kubwa. Sema kinaanguka kwa jina.
La Yesu.
Waliloga kusikia. Kuna wengine walikutungia sheria bila wewe kujua.
Power.
Kuna wengine sheria zao zilitungwa siku waliozaliwa.
Sawa sawa.
Wakatokea sijui washangazi, sijui wajomba, sijui wakaanza kukutamkia maneno. Na unaishi unakutana na vikwazo kila kitu. Unajua kuna watu maisha yao ni mechanic, hayajaingia kwenye auto. Leo Bwana akutoe kwenye mechanic akuingize kwenye auto kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama unahitaji kufanya biashara ifanyike kwa jina sheria iliyokamata mikono, sheria iliyokamata afya, sheria iliyokamata maisha ya kiroho, tutaiangusha chini kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hatujatumwa hapa ili tuonekane tu mbele yako, tumeletwa hapa ili tufanye kazi.
Yeah. Amen.
Tumetumwa kazini, tutahakikisha tumekukomboa kwa jina.
Ndio. La Yesu.
Sema niko tayari kufanyiwa kazi.
Niko tayari kufanyiwa kazi.
Kuna wengine sheria ikishatundikwa juu yao hawatayari kufanyiwa kazi, hawako tayari kufanyiwa kazi.
Yeah. Kabisa.
Sheria iliyoko juu yako ambayo haitaki ufanyiwe kazi ianguke chini leo ufanyiwe kazi.
Amen.
Kuna wengine kufanyiwa kazi ni kutii tu kuhudhuria ibada basi, alafu sasa tufanye sisi kazi, si ndivyo? Akapewa Raheli, lakini Biblia inasema kwa sababu Yakobo alimpenda Raheli kuliko Lea, Mungu akaona sasa Lea ataishi shida. Mungu akafunga tumbo la Raheli, akafungua tumbo la Lea. Kinachoanza leta matatizo katikati ya mabinti wawili ni sheria ya kwao. Sababu Mungu mwenyewe anaona alipewa Lea na hamtaki. Ni kwamba akifika hata mahali Lea alipo, mimi sijakutaka wewe, baba yako kafanya. Sijakutaka wewe. Na moyo wa mtu kisha kinaye kuurejesha ni vigumu.
Yes.
Kwa mapenzi yote yakawa kwa nani? Kwa Raheli. Kwa sababu aliingia kuingia tena kazini miaka 7 mingine ili apate kitu anachokipenda. Mungu akusaidie upewe unachokipenda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akusaidie upate unachokipenda kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Mungu akasema nitamfungua utumbo ambaye hapendi. Akazaa mtoto wa kwanza, akamwita Reubeni. Akazaa mtoto wa pili, akazaa mtoto wa tatu, akazaa mtoto wa nne. Raheli akasema hapana, haiwezekani. Watoto wanne.
Dadangu anazaa mwenyewe. Sheria inaanza fanya mdogo mtu na dada mtu waanze kubishana sasa. Akasema kijakazi wangu, akamwambia Yakobo, usiponipa wana nitakufa. Yakobo akamwambia, unanilaumu kuliko kumlaumu Mungu, mimi unanichukulia badala ya Mungu. Akamwambia, ingia kwa kijakazi wangu nipate mtoto juu ya magoti yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria inaenda mfanya Yakobo awe mume wa watu wake watatu tayari hapo. Akaingia kwake akapata mtoto wa kwanza. Akaingia kwake tena akapata mtoto wa pili. Lea naye akasema hapana, haiwezekani, mdogo wangu amepata nini? Na Raheli kijakazi wake alipopata mtoto wa pili akasema, Mungu amenikumbuka maana nimeshindana na dada yangu na nimekuwa mshindi.
Amen.
Kwa kinachowagombanisha watu wawili ni sheria. Lea naye anasema aya, hapana, na mimi na kijakazi wangu hapa, chukua mzee, nataka mtoto kutoka kwa kijakazi wangu.
Sheria. Mm. Mm.
Yakobo anaingia huko. Yakobo alitikisa sana na sheria jamani. Yaani usipojiangalia sheria itakugaragaza mpaka utajijutia wewe mwenyewe.
Amen.
Yakobo inamfanya, sheria inamfanya Yakobo ale kuku na mayai na manyoa.
Kabisa.
Ndio unamwona mtu tamaa inawaka mpaka inawakia watoto mabinti wenye umri wa mabinti zake. Huyu sio yeye, sheria iko na mgaragaza na mdhalilisha.
Amen. Yes.
Kama umewaka tamaa basi nendeni mkatongoze watu wenye umri wako.
Mm.
Tamaa inawakia mpaka watoto wadogo kwa mabinti zako. Sasa una watoto wa kiume, tamaa imeshawakia yule mtoto mdogo, mtoto wako wa kiume naye anaenda tongoza huko anataka aoe. Huu ni mfano uliwahi kutokea. Baba aisha tongoza mtoto wa kike mdogo, amezini naye. Mtoto kaenda naye kijana wake anaenda tongoza. Alipokuja kumtambulisha baba, baba alikosa apeleke macho, kumkataza hawezi, kijana kaishapenda.
Wapi? Okay.
Sheria. Na wewe ni binti, hii sheria inakukamata. Utakapokuja kupendwa na kijana, anakwenda kutambulisha, unaona anapeleka kwa yule mzee. Utafanyaje? Halo?
Nitajiombea kufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sheria angalau zinamgaragaza nani? Yakobo. Ingia, akaingia, kapata wa kwanza, akapata na wa pili. Baada ya hapo, kumbe Raheli alikuwa tu anatakiwa kusubiria, akapata ujauzito, akazaa mtoto anaitwa Yusufu. Akapata tena ujauzito, akapata mtoto anaitwa Benjamin. Kwamba sheria inaweza ikakuchelewesha mpaka ukaja kukosea.
Yes.
Sheria inaweza ikakufanya utumike sana, uchelewe kuingia kwenye mafanikio mpaka uingiliwe na pepo ya tamaa, ukaanza kuiba na ukafunga, ukapelekwa Segerea na mambo yakaishia hapo.
Ni kweli baba. Mm, mm.
Angalia wakati Tia mjakazi wa Lea alipata mtoto akasema, na mimi nimeshindana na mdogo wangu na Mungu amenipa haki.
Uko sawa.
Kilichowagombanisha hawa wawili ni nini? Sheria. Angekuwa amechukuliwa Raheli, hayo yasingetokea, wala tumbo la Raheli lisingefungwa. Biblia inasema kwamba ni Mungu alifunga tumbo la Raheli akafungua tumbo la Lea ili Lea apendwe. Na Lea alipokuwa anapata mtoto anasema, mara hii mume wangu atanipenda sababu mimi nimemzalia, lakini Raheli hajamzalia. Anapata watatu mpaka wanne, mzee Yakobo hakuna kitu, hampendi kabisa Lea. Kwa sababu Lea kilichompenyeza kuwa mke wa Yakobo sio mapenzi ya Yakobo kuja kwa Lea, ni sheria ilimpenyeza. Kuna vitu vingine vikiingia kwa njia ya sheria vitayaumiza maisha yako, vitakufanya uteseke, maisha yako atakuja kujutia.
Yes. Ndio.
Na kila mwanaume aliyekuwa
Yes.
Sheria akasambaratike kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Kama ni watu walikuwa wamekuja kwa njia ya sheria, wakasambaratike kwa jina la Yesu.
Yes.
Watu wa namna hiyo huwa wanaumiza sana.
Kabisa. Kama daddy.
Kuna watu wengine wakionekana wana roho njema, wana roho ya kusaidia, lakini shetani ila kuharibu, anasema okay, mimi nitakuletea watu wenye uhitaji, lakini wanakuja kwa njia ya sheria.
Mm. Mm.
Ndio unapambana na watu na wasaidia, ukishafikisha sehemu wanakugeuka, wanakuona kama takataka, unaanza kuumia. Wale watu walikuja kwa njia ya sheria, wangekuja kwa kusudi la Mungu, baada ya kuwafikisha mahali wangekumbuka wema, lakini kwa sababu walikuja kwa njia ya sheria, baada ya kuwafikisha mahali lazima wakugeuke, lazima wakusaliti.
Mm. Yes. Amen. Yes. Amen. Mm. Mm.
Kuna watu wangapi hapa walijitoa kwa ajili ya watu na mwisho wakaumia kwa ajili ya watu,
Mm. Amen.
wakaumia kwa ajili ya watu. Sheria, mamlaka ya sheria. Wakati sheria inamwona Yakobo anataka ingia kwenye ndoa, akasema wewe Yakobo tutakugaragaza. Na angalia kilichosababisha Israeli igawanyike. Unajua kuna vita vingi sana, ukisikia wa Benjamini kuna siku walikuwa wanapigana na Waisraeli, nakwambia vita vilikuwa ni vikali sana. Kwa nini? Ni kwa sababu chuki ilishaingia, hao wamezaliwa kwa nguvu ya sheria.
Yes.
Ndugu kwa ndugu wakaanza kupigana. Ukisoma Biblia hakuna vita vilivyokuwa kwa vigumu katikati ya Israeli wakati ndugu kwa ndugu walikuwa wanapigana.
Mm, mm, mm.
Mpaka kuhani anachukua, amebakwa na suria yake amebakwa, akachukuliwa, akakatwa kichwa, anatupa huku, anakatwa mkono, anatupa huku, ili kila mtu atakaona awe na uchungu waingie vitani.
Amen.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na sura ya 5 pia utakutana hizo habari, utalia. Hivi vita vilitoka wapi? Kwa sababu wa Benjamini walizaliwa, lakini walizaliwa mama yao akiwa na uchungu sana, aishachelewa kwa walipoanza kupigana na ndugu zao.
Amen.
Nakwambia ilikuwa ni vita vya hatari sana. Haujiulizi kwa nini siku hizi ndugu kwa ndugu wanapigana, ndugu kwa ndugu wanaoneana wivu, ndugu kwa ndugu wanatakiana kufa, ndugu kwa ndugu wanauana?
Yes.
Ni kwa sababu ya ile nguvu ya sheria. Haujui huko nyuma maagano yalikuwaje. Leo Bwana akuponye na ndugu zako waponye kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo nakuja kutabiri juu yako, usiwakasirikie ndugu zako, waombee watoke chini ya sheria.
Yes. Amen. Amen.
Kuna sheria ilifanyika.
Ndio.
Hakuna mtu anatamani kuona na iharibu damu yake kama sio nguvu ya sheria ndani yake.
Yes. Mm, mm.
Raheli alikuwa hana nafasi ya kushindana na mdogo wake kwa sababu ya sheria.
Mm.
Mungu akasema acha basi nifungue tumbo la Lea, lakini la Raheli nilifunge kwa sababu huyu hajapendwa. Inawezekana mahali unakopitia ni sheria inasababisha.
Amen.
Leo tutaifungua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utawekwa huru kwa jina la Yesu. Hautakombolewa peke yako, na ndugu zako watakombolewa, na ndugu zako watawekwa huru.
Amen. Amen.
Biashara yako inakamatwa, huenda ni sheria.
Ndio.
Watoto hawaeleweki, haujui ni kitu gani. Inawezekana ni sheria, na sheria usipoishughulikia itakushughulikia wewe.
Yes. Amen.
Lakini leo tutaishughulikia hiyo sheria, utapona.
Amen.
Kuna watu sheria ikishaangalia, jamani, ndafanikiwa, inatuma roho ya magonjwa.
Mm, mm,
Unatibisha, unatibisha, kaela kakiisha, umebaki mweupe, unaona ugonjwa unapona. Namshukuru Mungu tumepona, hata kama tumepungukiwa kiuchumi. Wewe acha mambo ya kumshukuru Mungu. Pesa ikija tena magonjwa atakuja.
mm.
Pika mpaka uhakikishe umeing'oa hiyo sheria.
Amen. Mm.
Na sheria hii, unapopanda viwango vya kiroho lazima sheria itaanguka.
Yeah.
Nilikwambia siku gani, kuna viwango vya kiroho ukivifikia lazima miujiza itatokea, lazima kazi itatokea, lazima watoto watatokea.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Sasa sheria inapoona kuna vile viwango unataka vifikia vya kiroho, sheria itakuja inafanya kitu ambacho kitakukatisha tamaa, unarudi mtu wa kawaida, ili mradi viwango vya kiroho visipande.
Yes.
Maana ukikua kiroho, vile unavyovitafuta vitatokea.
Tatokea.
Let me tell you this.
Okay.
Kunena kwa lugha haimaanishi kwamba umefika viwango vya kiroho.
Yeah.
Kutabiri haimaanishi kwamba nimefika viwango vya kiroho.
Yes.
Viwango vya kiroho viko huku ndani.
Amen.
Ni mamlaka ya imani.
Power.
Imani inapokuwa ndani yangu, imani ikianza kukua ndani yangu, kuna vitu siwezi nikavifanya, kuna mambo siwezi nikayaruhusu.
Yes. Ndio. Amen. Amina.
Kwa unaweza ukanena kwa lugha, lakini bado matendo yako hayaeleweki eleweki, haujakuwa viwango vya kiroho.
Yes. Power. Power.
Kilichomfanya Nuhu awe na viwango vya kiroho, Mungu alimwambia jenga safina, maana gharika linakuja.
Ndio. Yes.
Hata gharika ilipokuja, vile viwango vya kiroho vilifanya yeye na familia yake wawe hai, wapone kwenye gharika.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kuna viwango vya kiroho kifika, gharika haitagusa maisha yako.
Ndio. Amen.
Kuna viwango vya kiroho kifika, wengine watakufa, utakuwa salama.
Amen.
Kuna viwango vya kiroho kifika, kitakachowaua wengine hakitakuua wewe.
Ndio. Yes. Power.
Sio kwamba kukutana na mtumishi mwenye upako ndio utakombolewa.
Ndio.
Viwango vya kiroho vitakufanya ukikutana na mtumishi wa Mungu mabadiliko yatokea.
Amen. Amen.
Kuwa kiroho kuanzia leo.
Amen.
Huwezi kuwa kiroho bila imani.
Power. Yes.
Namsogeza mtoto wa Mungu mmoja kwenye uwanda wa imani, anza kukua na imani.
Ndio. Amen.
Unajua, ndio maana nilitafsiri imani kama mlima. Unajua, mtu ambaye yuko kwenye mlima huwa ana upeo mkubwa kuliko watu walioko mabondeni.
Kabisa.
Ndio maana imani ni kama mlima. Biblia inasema Mungu akamwita Musa akamwambia, Musa, njoo katika kilele cha mlima wa Pisga. Na Musa akapanda kwenye kilele cha mlima wa Pisga. Alipofika Mungu akamwambia, ona sasa mbele utaweza kuiona Kanaani. Kwa nini hakuiona Kanaani? Kwa nini Mungu hajamwambia ona mbele utaiona Kanaani kabla hajafika kwenye kilele cha mlima?
Yes. Yes.
Ina maana imani ni mlima.
Ndio.
Ukifika kwenye kilele kinachoitwa imani mlima, utaweza kuona mafanikio yako, utaweza kuona imani yako.
Yes. Amen. Amen.
Mtoto wa Mungu pale ulipo, na kutabiria kusema pokea mabadiliko ya kiroho, pokea level za kiroho.
Ndio. Yes.
Ukishakuwa kiroho, imani inaongezeka. Imani ikiongezeka, miujiza inatokea.
Ndio.
Imani ikiongezeka, kazi inatokea.
Ndio. Amen.
Imani ikiongezeka, maisha mema yanatokea.
Yes. Power.
Kuna mateso yanapita mbele yako.
Mungu akubariki sana.
Kuna aibu inapita mbele yako.
Preach.
Kuwa kiwango sasa.
Amen.
Nimekwambia Nuhu hakuomba wakati wa gharika. Nuhu hakusema Baba niokoe, Baba ponya watoto wangu. Kiwango chake cha kiroho kilikuwa kishapigana vita. Kiwango chake cha kiroho kilikuwa kishaona hatari na uharibifu kabla ijatokea. Mungu alisema ni mara moja tu, Nuhu jenga safina, maana gharika linakuja, nitaiharibu dunia kwa sababu ya maovu ambao yamezidi na kunifikia mimi, yameninukia. Nuhu kiwango cha kiroho alichokuwa nacho hakikumruhusu aanze kuwa na maswali. Mungu niambie ni lini gharika itakuja, Mungu niambie ni lini atakuja. Nuhu alianza ujenzi, watu wanamuona Nuhu anajenga safina. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mbona gharika haliji? Wanamuona kama chizi chizi hivi, wanamuona kama jamaa kachanganyikiwa hivi. Aliyepanda viwango vya kiroho wanamuonaga kama chizi chizi hivi, lakini saa ikifika watajua kwamba yupo kwenye viwango gani. Kuwa kiroho, watu wakudharau, watu wakuchukie, watu wakuone si chochote. Saa inakuja watajua una viwango gani.
Amen. Power.
Acha tu wakejeli, acha tu walaani, wewe endelea kukua viwango vya kiroho. Ukifika viwango vya kiroho, kuna mambo yatatokea, kuna mambo yatakuja.
Amen. Amen.
Mtu aliyepanda viwango vya kiroho, kuna muda unafikaga haombi, kuna muda ukifika miujiza inafuatana naye. Nakuombea kwa Mungu miujiza ifuatane na wewe.
Amen.
Ukitembea fedha ifuatane na wewe, ukitembea amani ifuatane na wewe, uponyaji wa tumbo lako utokee, majibu yako yatokee, amani yako itokee, kibali chako kitokee. Nasema pokea.
Power.
Kanisa tunahitaji viwango vya kiroho.
Yes.
Kanisa tukiwa viwango vya kiroho, Mungu atanena mara moja, tutapokea mara mbili.
Amen.
Mungu atazungumza mara moja, tutatendewa mara mbili.
Amen.
Naona kuna mtu anaenda tendewa mahali hapa.
Amen.
Naona kuna mtu anaenda pona mahali hapa. Vilivyozuilika vinapona. Hautaishi kimekaniki tena, utaanza ishi kiauto kwa jina la Yesu.
Sheria, ukikuwa viwango vya kiroho, sheria inanyamaza.
Amen.
Sheria inafanya nini?
Inanyamaza.
Gideoni alikuwa hajafika viwango vya kiroho vizuri, ilibidi msaada kutoka mbinguni uje. Wewe usiseme wewe ni mdogo, usiseme jamaa lako ni maskini, lakini wewe utawaokoa Israeli kutoka katika mikono ya Midiani.
Yeah. Amen.
Wewe sikia, nyuma ya nyumba ya baba yako kuna madhabahu.
Ndio.
Ile madhabahu lazima ivunjike.
Yes.
Ina maana ndani ya ile madhabahu kuna sheria kufanya Israeli wapigwe, kuna sheria kuzalisha Israeli.
Amen.
Ndani ya ile madhabahu kuna sheria imetungwa ili Wamidiani wakija wazalilishe Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema Israeli walikuwa kilimo, wakikaribia ule muda wa kuvuna, Wamidiani wanakuja, Waisraeli wanakimbia kujificha mapangoni, Wamidiani wanavuna ngano, Wamidiani wanachukua kila kitu, wanaondoka. Waisraeli tena wanakuja, wanaanza lima kwa jina la Yesu. Wewe hautafanya kazi ili wengine wafaidike, hautawatumikia wengine, haukuitwa ili utumike ili wengine waishi, wewe udhalilike.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akaona nitaokoaje Israeli, na mtafuta mtu mmoja.
Oh.
Kagideoni kakaonekana, jamaa ya kimaskini, tena ndo kadogo kakadogo, lakini Mungu akaanza ongea naye. Wewe sasa unajua, usiogope, wewe utaokoa Israeli, lakini nenda nyuma ya nyumba ya baba yako, pale kuna madhabahu. Ndani ya ile madhabahu kuna sheria, ndani ya ile madhabahu kuna nguvu inayosababisha nyinyi mkilima, Wamidiani wanakuja kuvuna.
Ndio. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini ukishaivunja ile madhabahu, sheria itaanguka.
Yes. Amen.
Ukishaivunja ile madhabahu, naona ushindi utatokea.
Ndio. Yes.
Sheria inapoanguka, mafanikio yanakuja.
Ndio. Amen.
Sheria inapoanguka, ushindi wako, uchumi wako unakuja.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna mtu mamlaka anakuja.
Amen.
Sikia, Gideoni akaanza kupanda levels, akaanza kupanda viwango, akasema hii madhabahu, kumbe wewe madhabahu, wewe ndio unasababisha ndani yako mna sheria, ndani yako mna maagano. Hayo maagano yamekuwa sheria.
Ndio.
Sitalala kamwe, sitalala kamwe.
Yes. Ndio.
Kasema ewe madhabahu, itajulikana kuwa yuko Mungu anayenena.
Ndio. Amen. Yes.
Akavunja madhabahu.
Amen.
Mungu akaanza mpa viashiria, akaambia hao Wamidiani utawapokonya haki zote za Waisraeli.
Ndio. Amen.
Baada ya madhabahu kuvunjika, baada ya Gideoni kuvunja madhabahu ambao ndani yake kuna sheria, Mungu akaanza kumpa ishara za kwenda kuwapiga Wamidiani.
Power. Yes. Ndio. Amen.
Walipigwa, hawakupigwa?
Walipigwa.
Waliteketea, hawakuteketea?
Waliteketea.
Hapo kinachonifurahishaga, sheria inapoanguka, maadui zako wataanza kuota wenyewe, maadui zako watapata maono wenyewe, maadui zako watafunuliwa wenyewe, watasema wewe tumekuona ni mbarikiwa, tumekuona umepandishwa cheo.
Yes.
Kuna mtu anashindana na wewe kazini, ataona ukiwa manager wake, ataona ukiwa HR wake.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna mtu anaelewa hapa leo, sheria ianguke, wataota tu.
Amen. Amen. Power.
Raka. Kumbe kuna muda mwingine sheria usipoiangusha, Mungu hawezi kukupa direction.
Yeah.
Ili direction itokee, lazima sheria ianguke.
Kabisa.
Ukiona Mungu anaanza kukuelekeza, jua nguvu ya sheria inaanza kuanguka.
I agree with you, Daddy. Come on.
Ramakataya. Leo Bwana anakuita leo.
Amen.
Leo Bwana anasema na wewe.
Amen.
Leo Bwana anasema na wewe.
Amen.
Mahali ulipo unatoka.
Amen.
Mahali sheria ilikokuweka unatoka.
Amen.
Mahali majini alikokuweka unatoka.
Amen.
Utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza popote maadui zako walipo, sauti hii waisikie.
Ndio. Yes.
Wao wapo Tanzania hii, wao wapo nje ya Tanzania, na wafuata katika ulimwengu wa roho, wanaanguka kwa jina, kwa jina, kwa jina.
Ndio. Yes. Power. Yes. Yes.
Sema popote ulipo, sikia sauti hii.
Popote ulipo, sikia sauti.
Unatapika haki, unatapika haki, unatapika haki.
Unatapika. Unatapika. Unatapika haki.
Nakwambia utaelewa kama yuko
Imekuwa.
Tunaenda bariki maji baadaye. Tunaenda bariki maji. Utaelewa. Hatufanyi kwa desturi na mila, sisi tunafanya kwa revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utapata ukombozi utake usipotaka.
Amen.
Mimi nina uhakika.
Yes.
Mimi nikiongea na ukiona na ujasiri wa kupitiliza, pokea tu.
Amen.
Sababu mimi ninaona.
Naamini Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda. Wale wenyewe wakaanza kuota. Mkate wa shairi unapindua hema la nini? Wakaanza kuuliza. Sasa hapo Mungu aishampa Gideoni mamlaka, aishampa uwezo, direction, nenda. Wakasikia wanatafsiri. Mkate wa shairi kupindua kambi la Midiani. Inaonekana ni mpango wa Gideoni. Itakuwa yetu na Gideoni atatushinda. Kwa nini? Madhabahu ishaanguka. Ndani ile madhabahu mna sheria imeshikilia haki za wana wa Israeli. Watalima wao, muda wa kuvuna hawatavuna wao. Kuna watu wanafanya kazi lakini wanaokula matunda ni wengine. Kuna watu wanaofanya kazi, ule muda unahitaji kufurahia, pesa inaenda kwa vitu visivyoeleweka. Unakutanishwa na matapeli, unaingizwa kwenye biashara ambayo itapoteza mtaji wako. Hizo sheria tunazivunja leo. Utafanya kazi kwa ajili ya hizo pesa na utaona faida ya hizo pesa.
Amen.
Baada ya sheria kuanguka chini, kitu gani kilitokea? Ndoto wakaanza kuota popote walipo wako wote. Na wakitaka waseme wewe ni mchawi, hatuna shida sisi.
Amen.
Wakitaka waseme wewe ni mshirikina, hatuna shida. Tunachojua wao wataota tu kwa jina
la Yesu.
Haleluya. Nasikia neema kubwa. Unajua hii sheria tuikatae. Ukisoma Mwanzo 49, eti Yakobo akaita wanaye wote, anataka kuwabariki kwa ajili ya mambo atakayowapata, anataka achilia baraka. Biblia inasema Reubeni ni mzaliwa wa kwanza, alikuwa ni malimbuko ya baba yake, alikuwa na nguvu kuwapita ndugu zake wote, alikuwa na upeo kupita ndugu zake wote. Inafika wakati wa kubarikiwa sasa. Yakobo anamwambia Reubeni, kwa sababu ulivuka mipaka mpaka ukavuka na maji na ukakipanda kitanda cha baba yako, wewe hata kama umewazidi ndugu zako kila kitu, hautabarikiwa kamwe.
Amen.
Ni kitu Reubeni alichokifanya miaka iliyopita, huku anatembea. Oh, sheria ishatuma ndani ya Reubeni, uwezo Reubeni anao, mamlaka Reubeni anao, nguvu Reubeni anazo. Nisomee Mwanzo 49 jamani, alafu tuingie kwenye andiko moja hivi, alafu tuingie. Unaona, tungekuwa na yani Roho Mtakatifu amenirudisha tena nyuma. Ya kabasha. Soma haraka twende. 49:1.
Tasoma Mwanzo 49:1. Neno la Mungu linasema, Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Akasemaje? Ndio.
Mstari wa pili anasema, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Anasemaje? Ndio.
Mstari wa tatu anasema, Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza,
Anasemaje? Sikia. Reubeni u mzaliwa wangu wa kwanza,
nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu,
nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu,
Umepita wengine wote kwa ukuu na kwa nguvu,
umeruka mpaka kama maji.
Umeruka mpaka kama maji.
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
ukakitia unajisi,
ukakitia unajisi.
Alikipandia kitanda changu.
Amen.
Amen.
Sasa Reubeni atakosaje kupanda kitanda cha baba kama babake alikula mpaka kuku na mayai na manyoya? Ili asili inatembea ndani ya nani? Ya mtoto. Na hiyo asili ikishakaa ndani ya mtoto haitaruhusu mtoto, hata kama ni mwenye mamlaka, ni mwenye uwezo, ni mwenye amepita ndugu zake kuliko kila kitu, haitaruhusu ile sheria, kwa sababu imemkamata naye, haitaruhusu apewe baraka. Ni kwamba wakati wa kubarikiwa kwa uzao wa Yakobo, Reubeni alitakiwa tu apewe mamlaka. Hata adui angekuja na namna gani asingeweza.
Na ndugu zake wote wasingeanza kupigana vita vya Israeli kwa Israeli na ndugu zao visingetokea, sababu Reubeni angekuwa anaamrisha tu. Lakini kwa sababu sheria ikaondoa ule ukuu wake, hakuwa na neno katikati ya ndugu zake. Sheria ni mbaya sana. Amefanya miaka mingi iliyopita, lakini inakuja siku ya kubarikiwa, anaambiwa ukuu wako haupo tena. Mungu akurejeshee ukuu wako.
Amen.
Kuna ukuu uliomo ndani yako. Sheria ilikuwa inaua. Sheria, unajua unaweza ukafanya sheria inaweza ikaonekana haipo. Sheria itasubiri siku ya mafanikio ndio inajitokeza.
Kabisa.
Inasema tuko hapa, huyu hastahili kubarikiwa, tuko hapa. Leo kila sheria inayokusubiri mara kwa mara wakati wa baraka zako inakupiga leo ikaanguke kwa jina, kwa jina
Yes. La Yesu. La Yesu.
Somee Yoshua alafu tuende Joshua 6:26. Tuende, naona mambo ni mengi, tuendelea kesho. Tuendelea kesho. Tufanye service.
Tasoma Yoshua 6 mstari wake wa 26.
26. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule,
Linasemaje? Yoshua akawapisha kiapo wakati ule. Nisikilize hapa vizuri.
akasema, na alaaniwe mbele za Bwana
Akasemaje? Alaaniwe mbele za Bwana
mtu yule atakayeinuka
mtu yule atakayeinuka
na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
na kujenga mji wa Yeriko.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza.
Tena atayasimamisha malango yake
Tena atasimamisha malango yake
kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Biblia inasema Joshua baada ya kupiga na kuvunja kuta za Yeriko, kwa sababu walipata vita vikubwa sana pale Yeriko. Yoshua akapiga vita kabla hawajatoka Yeriko. Ilibidi Yoshua alaani mji wa Yeriko. Akaitunga sheria juu ya mji wa Yeriko. Akasema yeyote atakayejitokeza kujenga mji wa Yeriko atafiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Atajenga malango kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na mtoto wa kiume aliye mdogo atakufa. Sheria inawekwa kwa ajili ya mji wa Yeriko. Ni kwamba mji wa Yeriko utabaki bila ukuta, utapoteza lile umbo la kwanza. Inawezekana hivyo hivyo sababu Yoshua alikuwa ni kuhani wa kimungu, analaani mji wa Yeriko kutokana na mateso aliyopitia. Huenda na wewe kuna kuhani wa kipepo aliinuka akayalaani maisha yako, akasema hautafanikiwa, akasema hutapiga hatua.
Yes. Yes. Ndio.
Leo tunaenda badilisha hizo laana na hizo sheria, tunaenda kuzikataa.
Amen. Amen. Amen.
Sema ninakataa kwa jina, hautafiwa na mtoto kuanzia leo.
La Yesu. Amen.
Uchumi hautakufa kuanzia leo.
Amen.
Afya haitapata shida kuanzia leo.
Amen.
Nasema pokea kwa jina.
Pokea.
Akaweka sheria, atakayesubutu kujenga mji wa Yeriko atajenga ukuta na atasamisha malango kwa kuzaliwa, kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza, na mtoto wa kiume aliye mdogo atafiwa naye. Yoshua anapita zake, wanaenda, miaka inaanza enda sasa, siku zinapita, sheria imeshatungwa juu ya Yeriko. Tusomee Wafalme wa Kwanza 16:34. Usikilize vizuri sheria, sikiliza mwana wa Mungu anasemaje?
Wafalme wa Kwanza 16:34. Wafalme wa Kwanza 16:34, neno la Mungu linasema, katika siku zake
Soma kwa sauti. Katika siku zake
Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
akatia misingi yake
akatia misingi yake,
kwa kufiwa na Abiramu
akafiwa na mwanaye wa kwanza, ndiyo mzaliwa wake wa kwanza,
mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake
na akaweka malango yake
kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu.
kwa kufiwa na mwana wake mdogo wa kiume. Lile neno Yoshua alilolitabiri, miaka imepita, Hieli anakuja akajenga Yeriko. Ile laana, ile sheria iliyotundikwa juu ya mji wa Yeriko, huyu Hieli Mbetheli Yoshua aliacha laana juu ya mji wa Yeriko.
Ndio.
Kuna maneno yalishakatamkwa na mababu waliotangulia.
Yes.
Wakasema watoto wa kike, mtoto wa kike wa fulani, mtoto wa tano wa kike wa fulani atakuwa mrembo, atapata ajira lakini hataolewa. Atakuwa mrembo, atasoma lakini hatapata ajira. Mtoto wa kike fulani ataolewa lakini hatapata mtoto. Wakatamka hayo maneno. Ukazaliwa, wakasema huyu ni mke wa baba. Tunajikuta mtoto wa kike ni mzuri, ni mrembo, haolewaji. Kuna sheria, kuna maneno yalishakatamkwa juu yake. Yoshua akasema na akawaapisha mkutano, yeyote atakayejenga Yeriko atafiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na mtoto wa kiume aliye mdogo atasimamisha marago yake kwa kufiwa na huyo mtoto.
Yes. Ndio.
Miaka ikapita, Hieli anakuja anajenga Yeriko. Ile laana ikaanza kuongea. Hieli hakuwa na mtu wa kumkumbusha kwa ajili ya sheria iliyowekwa juu ya Yeriko, akaanza kujenga.
Yes.
Hieli hakuja kujenga kwa sababu ya roho mbaya, aliona Yeriko yafaa sasa tena ijengwe tena. Unajua kuna vitu vingine tunataka tuvipiganie, nyuma yake kuna sheria, na ndipo tunaanza lia, na ndipo tunaanza pigwa, na ndipo tunaanza onewa.
Come on. Ndio. Yes.
Au haleluya, haleluya.
Amen.
Sheria sio kitu cha kucheza nacho.
Ni kweli Baba.
Miaka imepita, yale yale maneno Yoshua aliyopita. Hieli Mbetheli wa watu anafikiri anafanya mema, kumbe kuna sheria. Wewe pale ulipo uko unajitahidi, unafanya kazi, unafanya biashara, pale unapotaka kufanikiwa, sheria ishasema huyo hatavukaga hapa. Fyap, wanakukamata, wanakushusha tena chini. Angalia Hieli alilia kiasi gani, wewe unalia kiasi gani? Maisha yako ni mazuri, tatizo ni sheria.
Amen.
Una ahadi nzuri, tatizo ni sheria.
Amen.
Wewe unafikiri ni vyema tu mtu amekupenda mnaye mwaka miaka miwili, ghafla amekukataa. Kimya. Sio yeye, kuna sheria. Umeanza na watu vizuri, imefika hapa kwisha. Sio wewe wala sio yeye, kuna sheria katikati.
Amen.
Tuulizane, kilichoua mtoto mzaliwa wa kwanza wa Hieli ni nini? Ni yeye.
Sheria.
Mtoto wa mwisho wa kiume wa Hieli ni nani alimuua? Ni sheria.
Sheria.
Kuna vitu kwenye maisha yako vinakufa, sio wewe.
Ndio, kweli.
Ndio maana kanisa juzi niliwafundisha tusiongeze kuwalaumu watu.
Yes.
Ukimwona mtu anapitia mahali, ukimwona mtu hata anakimbia ibada, ukimwona mtu anafanya mambo ya ajabu, usimseme, muombee, kuna sheria inamwendesha.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Ukienda hata kwa wale machamdua wanaojiuza barabarani, unaambia unajua kama hiki unachokifanya ni dhambi, atakwambia ndio, najua ni mbaya, hasa kwa nini unafanya? Hata kuwa na majibu. Sheria inampelekesha. Mnakumbuka kipindi tunaenda redioni, kuna ule mdada alikuja hapa anajiuza, anakwambia yake enda barabarani ni dakika 2 ameshapata mwanaume wa kumnunua. Haleluya.
Amen.
Mnakumbuka? Ko mzee Tumbo alikuwa anamuuliza sasa, wewe binti yangu, kwa nini unafanya hivi? Unajua hii ni mbaya. Anasema baba, ni mbaya sana, maana tunakutana na vituko. Sasa kwa nini unafanya? Basi ndio hivyo tunajisikia kufanya. Sio yeye, kuna sheria inampelekesha.
Amen.
Kuna vitu vinafanyika ndani yako, sio wewe.
Kweli.
Tuombeane kanisa, tuoteshe kanisa, tupande kiroho.
Amen. Amen. Amen.
Tukisimama kiroho, tukifikia level ya kiroho, sheria itaanguka, na sheria ikianguka tutayaona mafanikio yetu.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Yeye alikuwa amefanya sadaka nzuri, lakini ona kilichotokea. Ni mara ngapi umefunga hapa na baada ya kufunga ndo maovu yanajitokeza, ndo shida zinajitokeza. Toto, pambana kukua kiroho.
Amen.
Pambana kukua nini?
Kiroho.
Joshua 9, tunaenda haraka. Nisomee Joshua 9.
Yoshua 9.
Mstari wa kwanza na wa pili, afu tarukia mstari wa 15.
Yoshua 9 mstari wa kwanza na pili, neno la Mungu linasema: Kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima, na katika Shefela, na katika upande wa pwani yote ya bahari.
No, soma mstari wa 3.
Yoshua 9 mstari wa 3. Lakini wenyeji wa Gibeoni waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa amewatenda watu wa Yeriko na wa Ai,
Ndio. Sikia vizuri. Wenyeji wa Gibeoni wakasikia mambo Joshua aliwatenda watu wa Yeriko na wa Ai.
wao wakatenda kwa hila,
Wao wakatenda kwa hila.
nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia makukuu juu ya punda zao.
Soma wa 15 sasa. Tunaenda haraka.
Mstari wa 15, neno la Mungu linasema, naye Yoshua akafanya amani pamoja nao,
Sikia. Naye Joshua akafanya amani pamoja na Gibeoni.
akafanya agano nao,
Akafanya agano nao ili kwamba Gibeoni waachwe hai.
ili kwamba waachwe hai, na wakuu wa mkutano wakawaapia.
Ndio.
Kisha ikawa mwisho wa siku ya tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu hao ni jirani zao na ya kwamba waliketi kati yao.
Amen.
Amen.
Soma sasa 10 hapo mstari wa kwanza. Tunaenda ili tutafsiri.
Yoshua 10 mstari wa kwanza anasema, Yoshua 10:1, basi ikawa hapo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoshika mji wa Ai na kuuharibu kabisa,
Anasemaje? Sikia vizuri.
kama alivyofanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya vivyo hivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkubwa kama ilivyo miji ya kifalme mmojawapo, tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi mstari wa 3 anasema, basi kwa hiyo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma ujumbe kwa Hohamu mfalme wa Hebroni, na kwa Piramu mfalme wa Yarmuthi, na kwa Yafia mfalme wa Lakishi, na kwa Debiri mfalme wa Egloni, akiwaambia, mstari wa 4, haya kweeni mje kwangu mnisaidie tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Yoshua na wana wa Israeli.
Ndio. Amen. Soma mstari wa 15.
Mstari wa 15, Yoshua 10, neno la Mungu linasema, basi Yoshua akarudi na Israeli wote wakarudi pamoja naye mpaka maragoni hapo Gilgali.
Ndio.
Mstari wa 16, na hao wafalme watano wakakimbia wakajificha ndani ya pango la Makeda.
Ndio.
Kisha Yoshua aliambiwa habari hiyo ya kwamba hao wafalme watano wameonekana nao wa hali ya kujificha ndani ya pango la Makeda.
Amen.
Mstari wa 18.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu Joshua wa Gibeoni wakasikia aliwafanya mji wa Yeriko na Ai. Wakasema tuko miongoni mwa wale wafalme ambao wamejiandaa kupigana na Joshua. Sisi tusifanye hivyo. Wakafanya kwa hila. Wanatafuta nini? Agano. Wanatafuta nini? Wawekewe sheria itakayowalinda. Kuna jinsi walifanya, hataki kusoma sana. Joshua akafanya agano la amani nao ili waachwe hai. Unasikia vizuri? Lakini ukiingia kwenye sura ya 10, Biblia inasema Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu akasikia ilivyofanywa na alikuwa hapendi wa Gibeoni. Akaajiri wafalme watano kuja kupigana na Gibeoni. Wa Gibeoni kitu walichokifanya, wao walimkimbilia Joshua Gilgali alipokuwa. Wakamwambia Joshua, usilale kwa ajili yetu. Tazama Adonisedeki na wafalme watano wamekuja kupigana nasi. Joshua hakukaa Gilgali. Kilichomfanya asikae Gilgali ni ile agano la amani alilofanya pamoja na Gibeoni, ili kwamba hata yeyote akija kupigana nao, yeye atapigana na Joshua, atapigana nao.
Ndio. Amen.
Ndio maana nakwambia tukikua kiroho, tukipanda level za kiroho, tutakuwa tumefanya agano na Mungu.
Yes.
Magonjwa yakija hayatapigana nao, yatapigana na Mungu.
Amen.
Wachawi wakija hawatapigana nao, watapigana na Mungu.
Amen.
Wafalme watano wakaja kupigana nao, wao hawakupigana, walituma tu wajumbe kwa Joshua.
Mm.
Na katika nyakati za Joshua hakuna mahali Biblia inasema kwamba Joshua alisimamisha jua Kuna maana Joshua aliamuru mbingu itoe mawe, mawe yakatoka juu mbinguni yakaanza kuwapiga wale waliokuwa wanakimbia. Kwa nini vita hivi ilifanyika hivi? Kwa sababu ya agano, na ndani ya ile agano palikuwepo na sheria.
Ndio.
Joshua, hiyo sheria haitamruhusu anyamaze kimya wakati wa Gibeoni wataingia katika hatari.
Kabisa.
Kuna sheria nyuma yako ambayo kila ukitaka kutoboa inanguruma.
Mm. Kweli baba.
Leo Bwana anaiangusha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 21, anakuambia kwamba basi kwa sababu ya lile agano la Joshua na Gibeoni, njaa katika kipindi cha mfalme Daudi, njaa ikatawala katika Israeli. Ilikuwa kila mwaka, kila mwaka Daudi anaenda kutafuta uso wa Bwana, hakuna kinachotokea. Daudi anaenda kumwomba Mungu, njaa inazidi katikati ya Israeli.
Yes.
Njaa inaendelea katikati ya Israeli. Daudi anaendelea kulia, taifa nzima linateseka. Akaenda mbele za Bwana, ndipo Mungu akamwambia, Sauli aliua Wagibeoni na Wagibeoni waishafanyiwa agano. Kuna sheria inayosema kwamba Wagibeoni watabaki salama, wataachwa hai, lakini huyu Sauli aliwaua, na ndio maana mateso yanarudi kwa Israeli.
Amen.
Na maana ile sheria iliyofanyika katikati ya Joshua na Wagibeoni inaanza kutafuna Israeli kwa sababu wao walienda kinyume.
Kabisa.
Kinachofanya mfalme Daudi apate tabu miaka 3.5, njaa inaendelea, ni sheria.
Ndio. Amen.
Kuna watu wanateswa hapa, na Biblia inasema Daudi alifanya jitihada za kumtafuta Mungu, lakini njaa haikuisha.
Amen.
Kuna watu wako hapa wanajitahidi kumtafuta Mungu.
Kweli baba.
Mwinue aliye karibu yako mkono juu, sema uponyaji wako ni leo.
Uponyaji wako ni leo.
Mwambie uponyaji wako ni leo.
Uponyaji wako ni leo.
Mwambie ushindi wako ni leo.
Ushindi wako ni leo.
Mwambie ushindi wako ni leo.
Ushindi wako ni leo.
Chochote kilichomo ndani yako kinachokutesa kitaondoka leo.
Kwa jina la Yesu.
Kitaondoka leo.
Jina la Yesu.
Kitaondoka leo.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie nakupenda ndugu yangu.
Nakupenda ndugu yangu.
Chochote kiondoke.
Chochote kiondoke.
Hivi unaweza kumshika mkono ukamuinua.